Padre Kilolelo amesema hayo kwenye adhimisho la misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa daraja la upadre ya Padre Alphonse Fataki wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu Kristo.
Licha ya kuwa na shukrani, lakini jambo la mahusiano mema na Mwenyezi Mungu, lakini mahusiano mema wewe na ndugu zako wanaokuzunguka ni jambo la msingi sana. Padre sio kisiwa. Padre umepadrishwa, umepewa mamlaka, umepewa nguvu, umepewa utumishi. Unapokwenda kufanya kazi miongoni mwa wenzio, moja kati ya mambo ya msingi ni kujenga daima mahusiano mema na wenzio unaofanya nao kazi na wale ambao unakwenda kutoa utumishi kwao.
Padre Kilolelo amesema hakuna binadamu aliyekamilika, hivyo ni muhimu kuwa na ibada kwa Bikira Maria.
Soma alama za nyakati. Shetani ameamua kuwa na rangi tofauti tofauti sana sasa hivi. Tena anakuja kwa mtindo ambao unaweza ukafikiri kwamba hiki kitu ni kizuri, lakini kinaweza kawa kizuri kwa sekunde moja, alafu maisha yote yanaharibika. Kumbe jitahidi sana. Ukimshika Mama Bikira Maria, ukisoma neno la Mungu na maadhimisho ya misa takatifu, ninaomba katika upadre wako daima adhimisha misa takatifu. Iwe simanzi kwako kwamba siku hii imeisha, hujaadhimisha au hujahudhuria misa takatifu. Hautakuwa padre mwenye nguvu hata kidogo. Misa ni sala yetu kuu na ni heshima kubwa sana tuliyopata sisi binadamu katika udhaifu wetu kuadhimisha misa. Malaika hawana nafasi hiyo.
Padre Kilolelo ni baba wa kiroho wa Padre Fataki na ameongoza misa hiyo ili kumshukuru Mungu.